Jambo muhimu sana kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tuna kata 102. Sasa tunatafuta majemedari wa kusimamia kata hizo 2004, 2024 na 2025. Kwa hiyo sishangai kwa nini wote tupo. Ninaloomba kwanza kuwa wavumilivu kwa kila mtu atakapokuwa anatoa hoja zake. Mlipitia nyinyi wenyewe huko kwenye halmashauri kuu za kwenye kamati za siasa za wilaya zote, alafu tukafika kwenye secretariat wakapitia maadili, tukapitia mwishoni kamati ya siasa. Baada ya hayo leo tuko hapa. Nawashukuru sana secretariat, ilikuwa kidogo kazi ngumu kidogo kupanga kadri tulikuwa tunaletewa majina na mapendekezo. Kwa hiyo nawashukuru, wamefanya kazi kubwa. Tulikuwa tuanze mapema kikao hiki, lakini bado tulikuwa tuna kazi inaendelea, ndio maana tumechelewa kidogo. Lakini namshukuru Mungu kwamba kazi hiyo imekamilika na sasa kikao kiko tayari kuanza. Ninakifungua kikao hiki rasmi na kuwatakia kila laheri katika kikao hiki. Mungu azidi kutubariki.
Mabadiliko ambayo yapo mwaka huu tumeangalia kwa kiasi kikubwa uwezo na nafasi ya mtu katika kukitumikia Chama cha Mapinduzi, lakini pia tumezingatia maagizo ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wanawake wanakuwa washiriki wakubwa au wadau wakubwa katika uchaguzi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinazingatiwa na tumepata watu ambao watafanya kazi nzuri kwa weledi katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa vizuri. Na neno langu la mwisho kwa kweli niseme kwamba wakawe makini hasa katika kuomba nafasi kwa kutumia rushwa, kitu ambacho Chama cha Mapinduzi tunakikataa na kukipinga muda wote, lakini pia wakafuate taratibu zote za uchaguzi ili kufanya uchaguzi uwe na amani na wa haki, kwa maana ya kupunguza malalamiko katika ngazi ya mkoa.
Nafasi.
Kwa maana uchaguzi ukienda vizuri kunakuwa hakuna malalamiko, kwa maana kwamba wanachama na wapiga kura wote pamoja na wagombea wanakuwa wamesharidhika na hatua nzima au mfumo mzima wa uchaguzi ambao umekuwa unafanyika. Kwa hiyo basi nawaomba tu pamoja na hayo wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakaendelee kusimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya tawi, kata na kwenye hatua nyingine ambayo tunaendelea, hatua ya wilaya, mkoa pamoja na taifa kwa ujumla.
Asante.